Umeona? Sasa leo kukutana nao kwa sababu yule siku ile ndio sijampatia chumba na huyu na 5,000 yake 4,000 yake ishachukua. Tulipokutana tu inabidi mimi nifanyeje?
Chimbe.
Nikimbie. Umeona ndio hivi unavyoniona mjomba.
Pole yangu.
Bwana asante. Ndio maana nakwambia mjomba, mimi kazi za udalali sitaki. Tafutie kazi nyingine. Haya, na wewe vipi mjomba wangu? Mbona naona kidali nje?
Ah, anko, yani alionikuta mimi leo, yani bora hata wewe kama unavyoniona hivi nimetoka kule mtaa wa tatu hivi hivi uchi uchi hadi hapa. Yani hadi aibu. Ndio nimekuja hapa nimefikia nje wala sijaingia ndani.
Ah, maana yake nguo zako nimemwona nazo mkongo.
We, amekwambiaje?
Ah, kaniambia sijui mmekorofishana nini, sijui alikuweka bondi hujampa hela yake. Nikamwambia bwana mimi sio kazi yangu, maana muda huo ndio nipo na mteja nampeleka yai, afu yeye ndo ananisimamisha ananipa hivyo, ananipa habari hizo.
Yani anko, nikwambia yani ule mkongo nimemsaidia mimi toka anafika kwenye nchi.
Wacha.
Na sasa mwenyewe unashuhudia tulikuwa tunalala wote hapa ndani. Leo hii ameniambia hii nyumba sijui ina madumu nini nini. Yani amenisilibia vibaya mno afu vibaya kabisa. Mimi ni leo yani nilikuwa na piskali, yani ameniumbua mjomba, lakini haina shida mjomba.
Acha.
Hebu tuingie ndani twende nikuelezee vizuri. Maana hapa nje utapata.
Twenzetu mjomba.
Asalamu alaykum. Alaykum salaam kwa mshima kwema.
Ah, kwema. Samahani kijana, naulizia kijana anaitwa Side.
Side
Side.
maarufu wake labda kule mtaa.
Anaitwa Side Mnyamwezi. Nataka kufahamu kwa mjomba wake.
Ah, Side Mnyamwezi. Okay. Sasa wewe umetokea mtaa huo?
Ndio.
Sikiza Side Mnyamwezi, sasa ngoja nikuelekeze shehe wangu. Unaona mtaa huu?
Ndio.
Unashuka nao.
Sawa.
Mtaa wa kwanza kuna njia imeingia kukulia, achana nayo.
Ndio.
Mtaa wa pili kuna njia imetoka hivi chini, umeshuka nayo. Shuka nayo ile. Alafu utakuta kuna nyumba nyingi nyingi, uliza hapo.
Sawa.
Hapo bila shaka utampata.
Sawa ndugu yangu.
Utampita, utampata.
Asante. Mungu akusaidie.
Yule ndo kesha tutapeli, kwa sababu mimi yule ndo alinikaribisha hapa mtaani hivyo hivyo kwa kunitapeli.
Sitaki kuamini kwamba ishatapeliwa.
Unauliza hapo ndo shapigwa. Ila kama unataka namba ya dalali, mimi na dalali wangu ambaye mwisho wa siku baada ya kupigwa yule ndo alinisaidia mpaka sasa hivi pale ninapokaa, yeye ndo alinipa chumba. Hana mambo mengi, yaani hana mbambamba, watoto wa mjini wanasema.
Unamwamini huyo dalali wako?
Namuamini dada yangu, ndio maana nataka nikupe namba. Yaani wewe kuwa na amani. Mimi nishapigwa, ndio maana mpaka nakwambia hivi, baada ya kukuta wewe pia umepigwa.
Basi nipe namba yake.
Namba yake ndio hii hapa.
Leta tu niandike hapa, maana kidogo naweza nikakosea.
Mwisho 52 hiyo.
Haya, hamna shida. Sawa, nishaipata hiyo.
Mpigie.
Nitampigia.
Sio kama wewe dalali wako, huyu hana mambo mengi. Yaani niamini mimi. Mimi mwenyewe nimepigwa na yule mzee.
Basi sawa. Ila yule mzee mimi sehemu yote nitakapokutana naye ama zangu ama zake.
Sio wewe, hata mimi.
Oho, mimi nakwambia yule hela yangu mimi atatoa. Mimi sio kama wewe. Wewe nione hivi hivi.
Ya. Wanachukuliaje mimi?
Oho. Bwana, haya bwana.
Kwa Yesu. Mimi mwenyewe langu lazima arudishe.
Salamu alaykum.
Wa alaikum salaam.
Samahani shehe wangu.
Bila samani.
Tokea majira ya mchana nazunguka mtaa huu. Nimekutana na kijana mmoja hapa, ameniambia nyumbani kwa mjomba wake Side Mnyamwezi ni maeneo haya. Sijui nyumbani kwa Side Mnyamwezi mjomba wake unafahamu?
Unamtafuta mjomba wa Side, unamtafuta Side?
Ah, natafuta nyumbani kwa mjomba wake Side Mnyamwezi.
Una matatizo nayo gani kijana?
Kama right nitapofika kwa mjomba wake Side Mnyamwezi itakuwa ni jambo zuri sana. Kama unakutambua Naomba unielekeze shehe wangu.
Basi sawa, ila mimi kusema ukweli shehe wangu, kwa Side sipajui na huyo Side mwenyewe simjui, wala huyo mjomba wake sijawahi kuonana naye. Nasikiaga sikiaga tu. Ila tu cha msingi, kwa sababu ushaelekezwa mazingira haya, endelea kutafuta mazingira haya. Inawezekana Mungu akakujalia ukabahatika kumuona.
Da. Sawa. Haya shehe wangu.
Haya, kweli.
Inshallah. Sasa vijana wanasumbua. Yaani toka majira ya adhuhuri nazunguka huu mtaa wote huu. Nashindwa kufika kwa Side Mnyamwezi. Kijana wangu amenifanya jambo baya sana. Sio mazingira yangu. Lakini biiznillah nitaonana naye huyu Side Mnyamwezi.
Vipi bwana, mbona unaonekana uko sawa kulikoni?
Shiku moya moya ba mtu banatibua akili na kila kitu. Wajua ndugu yenu huyo Shide yule.
Side Mnyamwezi huyo.
Yaani shanganya sana. Nimetoka kumwashia moto huko. Anataka kuingia nyumba ya wageni yenyewe. Nikamkamata hapo. Unajua shida ilikuwa hapa. Amekuja hapa akasema bana nataka niende kwa mashafai yangu, naomba uniajime nguo zako kwa ajili ya kwenda kufanyia mambo yangu. Unajua tena mambo yake.
Ukamkodisha yani.
Mtoto Tanzania maita hivyo kukodisha. Nimekaa shemu moja hapo sisi nimegisha bia moja tu ndio nimekuja moja nataka nianze kunywa. Namuona anapita pale na mwashi moja hivi. Na mshimamisha shapa nilikuwa namwambia vipi moja alikimbia, ananiambia oh tulia hapo sijui na nini, anataka kunishtuisha tuisha pale, na mimi nikawasha moto namna hii. Nikawasha moto. Wakati nawasha moto pale bana mke yake hiyo ndio naanza sasa kuleta leta sijui nini, yani bana nataka kunituisha mimi bana mimi natuisha na mwanamke. Sasa mimi ikabidi nimwambie pale nikae vitu vyangu atake. Tukaanza kukilikishana pale nikamvua kinguvu nikachukua pale cheni pamoja na
Ah? Hadharani.
Pale nimewasha kabisa moto umewaka namna hii, nikachukua pale cheni nikachukua pamoja na shani. Nikamwambia hii hapana kukupa mpaka unakuja kunipa pesa yangu. Ndio nakupa hivi.
Kwa hiyo Mkongo unachomaanisha kwamba nguo ni za kwako, cheni na saa sio vyako.
Atajua mwenyewe mimi.
Umemvua.
Nimechukua hiyo kwa ajili ya kama ataleta pesa yangu ndio naisha kumrudishia hivyo vitu.
Unajua Mkongo, kitu ambacho hujakijua wewe, yule Side japo yeye alikupokea, lakini ana majanga kishenzi.
Eti ananitishia amani, eti ananiambia tu hapa Tanzania shi tumeshaiwa hapa hapa, wewe umekuya tu, mimi nitakuhamisha. Nihamishe baba kwenye nyumba yangu.
Umeona? Kuwa makini Mkongo. Watanzania wajanja wajanja sana sisi. Sasa kwa mtu kama wewe mgeni umekuja hapa, unajua kinachokulinda wewe hapa ni kipaji chako.
Mimi nimekuja hapa Tanzania nimeitwa na King Dodola Bouger. Bro yetu hapa Kongo hapa. Yupo hapa sasa hivi amekuwa mtu mzima kidogo, lakini yeye ndo yani akipata madia mabendi tu hapa, bakitaka bana muziki kutoka Kongo, King Dodo anafanya mpango na yetu hapa, lazima yete kwa taratibu zote hapo nafuatilia. Na mimi nimekuja hapa nikucha mkupoe na Akudo wakati nataka kuanzishwa. Mzee Kapuya anataka Akudo yaanzishwe pale, akamfuata King Dodo. King Dodo anaambiwa bana leta bana muziki, amekuja kule anataka kumchukua mtu mmoja anaitwa Joe Bella, anatoka kwa Kofi. Kipindi anakuja pale kumchukua Joe yeye alikuwa bado amekala bench huko kwa Kofi huko.
Ndio.
Akakutana na mtu mmoja akamwambia usimchukue Joe, mchukue Christian Bella. Yule mdogo wake mdogo alimwacha.
Ndio.
Ndio akamwacha Joe akamchukua Bella. Christian. Wakati anamchukua Christian Bella sasa akamwambia kaka yake mmoja hivi. Anaitwa Nico Bella. Nico Bella yeye ndo akanitelea.
Ah, okay.
Akaniambia Pesha Bella, maana mimi kule anaita Pesha Bella. Pesha Bella njoo huko kuna mchongo kwenda Tanzania. Yupo hapa King Dodo, ndio tukafika tukashare mikataba tukaya hapa tukafikia yetu huko na nini.
Kichonileta mimi bwana hapa, kuna msukuma mmoja anaitwa Mabula.
Anamjua.
Unamjua Mabula?
Mabula. Anamjua. Nilikuwa namshikia toka Kongo namtizama video yake kwa YouTube. Shipa Mabula.
Ah, sio huyu.
Anavuta gai kwa meno.
Ah, sio pa Mabula. Huyo msukuma mmoja akatoka kwao Mwanza huko, sika pata hela za migodi huko, kaja ukafungua bonge la baa. Umeona? Kwa anataka ifungulie, anania anataka ile baa ile aifanyie promo.
We.
Kwa hiyo promo anataka yeye kwenye miziki nini, miziki ya bendi, yeye anatajwa ile PDG Mabula na jina la baa yake natajwa. Mimi nikamwambia yupo Mkongo ndo shughuli zake, hawa Kongo wote hao unaojua wanaimba imba nyimbo, yeye kaweka hapa.
Kwa umenitaja mimi?
Nimekutaja.
Ah, kwa tano. Kama umenitaja hapo kwa tano. Sasa yeye anataka kwa ajili ya kumtaja kwa mabendi.
Yani kuipromo ile baa yake ije juu na mwenyewe jina lake lije juu.
Ashe. Kwa tano. Hiyo ni kazi ndogo. Mimi nitahakikisha bendi zote za Tanzania banamutaja. Yaani mtu yote ambaye yupo kwa mabendi kama anaanzisha nyimbo anaimba lazima mutaje. Kama unakumbuka zamani palikuwa na majimbo sijui wanamtaja Dotinata, Mama Dotinata. Asha hiyo nahakikisha pale anaandaliwa shebene kabisa. Kama anakuwa anatokea tu pale kwa bendi Papa Mabula anakuya anakuya Mabula anakuya anakuya.
Ah! We! Haya.
Yaani unashika bendi yenyewe, yani anataka moto wake. Baa inajulikana yeye na yeye mwenyewe akwenda juu kabisa.
Nashukuru binti yangu kukutana na wewe.
Maana yake mchana mzima wa leo nazunguka mtaa huu nikitafuta kwa kina Side Mnyamwezi. Sababu kubwa, nilimkuta binti yangu akiwa na simu. Nilipoichukua amesema ameipata kwa kina Fatuma ambao ni mdogo wako. Kwa hiyo nimekutana nawe hapa, nakupa salamu kwa kitendo alichokifanya mdogo wangu. Mwanangu mimi nimemlea katika maadili mazuri ya dini. Leo hii anakwenda kufanya vitendo vya uchafu kama huo.
Baba yangu, mimi hayo unaoniambia kuhusu Fatuma kutumia simu mimi kwangu mageni. Yaani ndio kwanza nakusikia wewe na sijui kama Fatuma anatumia simu.
Hapana. Mimi siwezi kulea mtoto hivi. Siwezi kulea kitoto hivi. Silei watoto kizungu. Nimewafundisha watoto katika maadili ya dini. Siwezi.
Babangu usifanye hivyo. Hawa ni watoto tu. Mabinti tu hawa ni ujana. Ukisema uchukulie hasira utamuumiza mtoto. Ila kikubwa mdogo wangu mimi ndio chanzo haya yote. Nikifika nyumbani mimi nitaongea naye.
Hapana, siwezi kufanya, siwezi kulea watoto katika mazingira design kama hiyo. Siwezi hata kidogo. Nakwambia siwezi hata kidogo, siwezi.
Hivi Fatuma ana matatizo gani? Kwani anatafutia mambo ya ajabu hivi?
Hey, aya wewe wapi utakuzurura? Sikilize Fatuma. Kukaa na wewe isiwe sababu, umenielewa? Naomba usije ukanipakazia mtaani nikaonekana mimi sijui kukulea, sijui kukaa na wewe. Hivi ukiendaga shule unaenda kusoma au unafataga kitu gani?
Naenda kusoma.
Kama unaenda kusoma simu umeitoa wapi?
Dada, mimi sina simu.
Fatuma, unanijua vizuri, nitakuchafua, nitakuchafua Fatuma. Ina maana yule mzee ni mjinga au ni mpumbavu kuniambia kwamba kakuta simu binti yake na hiyo simu ni ya kwako wewe? Ina maana hawana akili.
Dada, hayo mambo ndo kwanza nasikia kwako, mimi sina simu.
Kwa muongo nani? Muongo yule mzee, muongo Arafa.
Mimi sielewi, ila hapa mimi sijampa simu wala sina simu, ndo kwanza kusikia wewe.
Wewe naona usinichanganye.
Dada.
Mjomba vipi wewe mbio ustazi anaukimbiza au?
Sasa nimeachana nayo hapo kati. Anakutafuta balaa.
Ah, hamko. Basi ustazi wewe umekutana naye na mimi nimekutana hivyo hivyo.
Bwana.
Pale njia panda pale. Mimi natoka hivi, atoka hivi tukakutana, akanisimamisha. Roho yangu ikafanya pa. Nikajua mama yangu mjomba tayari kaligurumua huko.
Kaya bana.
Masuala ya vyumba au ya viwanja. Mimi nilichofanya sasa nikampoteza. Nikamwambia umeona hiyo njia unaenda nayo? Ingia mtaa wa kwanza wa pili ingia huku chini utapapata. Mimi nilipoona vile nikarudi mbio mbio, mjomba nimerudi nimekaa hapa. Na hapo wewe sikukuti. Yaani hapo unaona nimkuta hapa na hema. Ulipoona anakuja mbio mbio kajua huyo mtu ndo anakuja naye. Ndo alikaangalia kwanza nikaona yupo. Haya mjomba, shida inapo wapi? Ustazi anakutafuta wewe, sio mimi.